Mweleze mwanao kwamba mafuta ya upako yanasababisha kuondoa nguvu ya kuomba, na kuomba pamoja na kusoma neno ndo vitu pekee ambavyo vitafanya Roho Mtakatifu aendelee kuwa activated, aendelee kudhihirishwa ndani yako. Mafuta na maji ya upako ni vitu ambavyo vinazuia kuomba. Kichwa kitauma, utanawa maji, utajipaka mafuta. Tumbo litauma, utakunywa hayo mafuta. Leso ya upako, kichwa kipanda uso, unatumia leso. Lakini ukimfundisha mwanao kuomba, kuna siku hata hayo mafuta hatotembea nayo na ataendelea kumdhihirisha Yesu kwenye maisha yake. Kitambaa cha upako hakikusulubishwa, maji hayakusulubishwa, bali Yesu Kristo peke yake ndo aliyesulubishwa pale msalabani. Mfundishe mwanao kwamba aliyesulubishwa ni Yesu Kristo peke yake. Na ukisoma Marko 15, sura ya 15 mstari wa